Kwanza naomba niseme kwamba makampuni ya utalii pamoja na waongoza watalii, hasa wanaoleta watalii Moshi, naomba wasiache kuwaleta watalii katika hifadhi ya Rau, kwamba tunapopata wageni kutoka maeneo mbalimbali, ni waombe sana kwamba tuione hifadhi yetu ya msitu wa Rau kama ni sehemu mojawapo ya kivutio muhimu kizuri ambacho tunaweza tukakitambulisha kama sehemu ya kutangaza utalii katika wilaya yetu ya Moshi. Basi yale makampuni ya utalii tushirikiane kwa pamoja kwa kuwaonyesha pia watalii hawa pia hifadhi yetu ya msitu wa Rau ili na wenyewe uweze kutembelewa, na kwa njia hiyo pia tutaitangaza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutangaza utalii kupitia kampeni yake ya Royal Tour.
Mandhari inavutia kwa kweli, ni jambo ambalo naweza kuhamasisha watu wengine waweze kuja kutembelea huu msitu wetu, kwa sababu kuna vivutio vingi humu ndani. Njia ni nzuri, tumetembea kwenye njia zote. Changamoto ni ndogo ndogo za hapa na pale, kwa sababu kona ni nyingi, lakini tumeweza kufanikisha na tumefika salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wote ambao tumeondoka tumerudi salama, na niwahamasishe watu wengi kujitokeza kuja kutembelea msitu huu.
Dhumuni kuu la serikali la kuhifadhi na kulinda msitu huu ni kutunza vyanzo vya maji vinavyopatikana ndani yake. Nimejulishwa kuwa ndani ya msitu huu kuna takriban chemichemi 20, na baadhi yetu tuliokuwa tunazunguka, aidha wale waliokuwa wanaendesha basikeli au wale ambao wametembea kilomita 9 au kilomita 5, nadhani baadhi ya chemichemi hizi tumeweza kuzishuhudia kwa macho tulipokuwa tunapita, zinazopelekea mito kuwepo kwa mito mikubwa mitatu inayotiririsha maji kipindi chote cha mwaka. Mito hii ni chanzo kikuu cha maji inayotumika katika kilimo cha umwagiliaji katika ukanda wa chini wa wilaya ya Moshi, yani Lower Moshi, ambazo ziko karibu hekta 1300 za kilimo cha mpunga ambayo inategemea maji haya.
Wanafunzi wetu pale chuoni tunawafundisha pamoja na masomo ya viwanda na kudumia miti, lakini pia tunawafundisha umuhimu wa kuona thamani ya mti katika ujumla wake, katika mnyororo mzima wa thamani ya misitu yanafundishwa katika mtaala wetu. TFS akiwa ni mdau muhimu sana katika mafunzo na uhifadhi kwa Tanzania, amekuwa anashirikiana na chuo chetu katika kutuwezesha katika kama maeneo muhimu ya kujifunzia, na msitu huu wa Rau umekuwa ni eneo la practical site, eneo muhimu la kufundisha wanafunzi kwa vitendo. Kwa hiyo tukio hili kwetu ni muhimu sana, na hasa tukiwa sisi ni wadau wa maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro na wa uhifadhi.
Wito wangu ni kuwaambia watu wajitokeze kwa wingi. Kuna wale vijana wenzangu ambao tunapenda kufanya birthday huku, sasa ndio sehemu za kufanyia birthday. Kuna maeneo mazuri yameandaliwa ya picnic ya kuvutia, mnaweza mkakaa mkaja mkafanya kapati kenu kadogo. Maeneo ni mazuri sana, yameandaliwa vizuri sana kwa ajili ya kuwapokea watu wa shughuli hizo mbili tatu. Ni sehemu unaweza unakuja kuondoa stress huku. Kimbizana huko mjini, huku utakuja kuondoa stress.
Faida mojawapo ya tukio kama hili, kwanza kabisa ni kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan manispaa ya Moshi, vivutio vya utalii vinavyopatikana katika eneo hili la msitu wa Rau. Kwa mfano tumeona kuna msitu mkubwa, mti mkubwa sana ambao uko katika eneo hili la msitu wa Rau. Tumeona wanyama mbalimbali wapo, mito mbalimbali pamoja na camping site kwa ajili ya watalii. Kwa hiyo tukio kama hili linaendelea kutangaza vivutio vya utalii.
Kuna changamoto kidogo sana katika kupotea njia, lakini mwisho wa siku tuli catch up na wengine mbele. Kila kitu kilikuwa kiko safi, njia zilikuwa ziko vizuri, kivuli kilikuwa cha kutosha, mandhari ni nzuri. Tumeweza pia kuona wanyama kama monkeys, our blue and black and white colobus monkeys. Tumeona blue monkeys, tumeenda kwenye mashamba ya mpunga, tumeweza kuona jinsi watu wanaotesha mipunga, wanavuna kule. Kwa hiyo kwa ujumla trail ilikuwa iko vizuri na Tukacharu imekwenda vizuri.